Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Man Collo and it's all about talk with Man Collo Show, na hii ndio ile siku tumekuwa tukiongoja sana kwa hii story yetu kufuatilia na tukupatanisha watu pamoja, and today we are very happy to have these couples together, and I hope at the end of the day watakuwa together, and that is our aim, main aim, kupatanisha watu na si kuandaisha ama kuwa nini. So I hope the conversation is going to be healthy the way it was some days ago na Faith, and naona pale tuwanaongea kidogo, so sijui itakuwaje, but let us hope itakuwa poa na itakuwa mzuri. Cameraman kuja. It has been a very difficult thing manze, tuanze hii story, vitu zimekuwa tu noma, but I know itakuwa poa. So Jemo, habari yako?
Yes. Nzuri.
Uko poa?
Kwa poa.
Naona kuna bibi na nilisema kitu moja kidogo, tuliongea na mama kando jana na tuka agree akuje akumeet, si kwako, akumeet tu mahali tukae chini tu tutue hii maneno.
Niko na wife.
Sasa nataka ujibonge, nataka ujitetee kama mwanaume wa boma, useme ni nini unataka, because mama ni mtu mzuri, hakuchukua any wrong decision, because if kama kuna kitu ilifanyika ingemfanyikia sisi ndio tungetafutwa, na ali make a very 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 good decision kwenda church na kuomba.
Eh.
Yeah, amekuwa church na amekuanga church na tulimpata huko church.
Oh.
Yeah. So kazi kwako, mama ndio huyu, kujibonga tu nimebaki.
Madam, ulienda wapi?
Nilienda kanisa.
Sasa ulienda kanisa na hata kama kweli tulikuwa tumekosana, si unanialadi mahali unaenda ama hata unaambia watu wenu.
Sasa unajua tu Jemo, mtu akikasirika hawezi shinda ati kuambia mtu ati nimeenda. Sasa ningekuambia aje na tulikuwa tumekosana, ningekuambia aje na kwa nini?
Lakini unajua hata ungeambia hata watu wenu juu imekuwa tension sana. Sasa imagine hakuna amani kwako na hauna furaha, akili imeharibika na unapatikana umepotea hivyo. Ni hiyo hiyo inaleta shida hata. Ni hata kama tumekosana lakini sisi bado ni binadamu. Hata kama tumekosana bado wewe ni mke wangu. Tumekaa nawe kwa miaka 4. Sasa kuna ile bond bado. Ile bond iko. Kwa hivyo bado na ningesema otherwise ni mzuri, nimefurahia, nimekuona. Hiyo ni kitu ya maana. Tena nimefurahia nasikia umetolewa church. Hiyo ni kitu ya maana sana. Hata roho yangu imefurahi. Nimeona bado kuna matumaini. Ndio hivyo.
Jemo, niliona heri nitoke niende kanisa. Juu niliona yenyewe nikikosa kutafutia solution ndoa yangu haitasimama. Lakini saa hii nashindwa Jemo. Enyewe nimeenda kanisa nimeomba. Lakini wewe sijajua msimamo wako uko wapi.
Mmoja Jemo, ukikosa kuwa tuna roho, urudi tu chini tafadhali, na kuomba urudi chini, unyenyekee, ndipo umpe hata nafasi ya kukusamea. Ukuwa roho mgumu tuende wa mwanaume wa nyumba, haikwangi hivyo, haijai kuwa hivyo. Unaona? Na kuomba tafadhali, tafadhali na kuomba tumalize hii kitu in a decent way na murudiane. Our aim hapa tutafurahia sana na mafans pia watafurahia if kama mmerudiana na kila kitu kwa sawa.
Na yeye ni mzuri. Hata Biblia inasema wawili wale Mungu ameshikanisha, jambo lolote ama mtu yeyote asitoke mahali awatenganishe. Tena unajua ndoa si kama kilabu. Unaingia asubuhi, unaingia asubuhi saa 1 unatoka saa 3. Ama kanisa, unaingia saa 6 unatoka saa 7. Ndoa ni long life relationship. Na ndoa bado kuna changamoto. Madam, unaona hii dunia yote? Si nyumba yetu iko na vurugu. Kila mahali ndoa iko na matatizo yake. Na ndoa iko na shetani anaingilia ndoa mingi sana. Unaona hii kitu? Wacha nikwambie. Unaweza labda uone mimi ni mbaya. Kwa njuu nao mengi imefanyika, tumeongea maneno mengi, tumefanya maneno mengi, lakini at long last ndoa lazima ndoa idumu na iendelee. Hii changamoto lazima ikue. Lakini nao maneno mingi kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutatue, iishe, tukae na amani kama bibi na bwana. Hii mambo ingine Mungu atashuka na baraka zake.
Amen.
Njuu nao Enyewe mi ni mwanaume tena wewe ni mwanamke. Kila mwanamke mwisho wake ni kupata ndoa, kutulia na kutengeneza boma. Tena mwanaume ndio ukamilike, lazima ukuwe na mke na watoto ama familia yako uitunze, ndio hata wakati miaka itasongazonga uitwe mwanaume mkamilifu. So we have to solve our issue. Kwanza here and now. Njuu enyewe kweli najua hata wewe ni binadamu na niliongea mengi, nilikukwaza, nilifanya mengi, lakini wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Lazima ile kitu tulianzisha. Venye nimesema, ndoa si kama klabu, unaingia wakati wowote, unatoka wakati wowote. Unavumilia. Kuna machangamoto lakini unavumilia tu. Yenyewe mimi nimekuwa na tabia mbaya. Although nimeongea maneno mengi. Nikakukwaza, nikakutusi, lakini wacha nikwambie, hii dunia inakuanga, hii dunia maneno inakuanga hivyo, hakuna kitu zinaendanga smooth. Leo mnapanda mlima, kesho mnashuka. Leo mnalala njaa, kesho mnafanikiwa. Leo tunakuwa na amani, kesho shetani anaingilia, vurugu inatoka. Lakini lazima maisha isonge. Sana sana mambo ya familia lazima yaendelee. Unajua, labda mke wangu utaona mimi labda sikuwa nakupenda kulingana na ile maneno niliongea. Wacha nikwambie, mtu akiwa desperate ama akiwa na ana amani kwa roho, anaweza ongea kitu, hata anaweza ita mzazi wake umbwa ama ng'ombe, ama kama wewe mtu napenda, naweza hata kutusi majina mbaya, nikuita hata vitu mbaya, lakini si ati ni ile ati sikupendi. Saa hiyo roho by the way haikuangi na furaha throughout. Ni changamoto tu ya maisha. So mke wangu Faith, nimefurahia sana kwanza umetoka kwa kanisa. Njoo najua hapo, na Biblia inasema ukimtafuta Mungu utapata solution ya maisha yako. Njoo nao Mungu ni nguvu, ni uwezo na amani. Kwa Yesu kuna amani, kuna nguvu, kuna barikiwa, kuna mafanikio. Mungu ndio kila kitu. Kwa hivyo hiyo njia umetumia ya kupitia kwa Mwenyezi Mungu ni ya muhimu sana. Kwanza hata Mungu akubariki sana. So mi naomba, mimi kwa kweli watu wanasema mimi ni mzee useless, mwanaume hata hafai kuwa na mwana mtoto wa mwenyewe mwingine, lakini nao hiyo sikubaliani na hiyo. Njoo mimi ni mwanaume na nahitaji bado boma. Sasa hii maneno watu wanasema mimi ni umbwa, mimi sitaki hata sifai kuwa na mtoto wa mwingine. Sasa yangu itaisha aje? Si hata mimi ni mtoto wa mtu bado. Na mtoto wako akikuwa mwizi ama malaya na ni mtoto wako, au mtupia, hautamtupia nje juu ameharibika. Hapana, utazidi kukaa naye, utammanage. Either ni leo, kesho mambo itakuwa mzuri. So najua kwako na labda kwa watu wenu mimi ni mtu mbaya, sio responsible, mtu useless, lakini kuanzia saa hii naomba tufungue chapter mpya ya bibi na kumbuka wakati tulionana kweli kabla hata tuoane tukiwa marafiki ama wakati tulioana hivi, nilikuwa nakuita majina mbaya, nilikuwa nakutusi, si nilikuwa na kufurahia na ile kitu yote unataka. Okay, kuniwacha nikwambie, Biblia inaniambia hivi, although wenyewe siendangi chai sana, mimi sijaokoka. Hata unaweza kimbia ufanye maneno mingi, lakini hiyo njia umeanza ya kutafuta solution kwa Mwenyezi Mungu, hiyo naona itatusaidia na itazaa matunda. Biblia inasema shetani alishuka huko duniani kutafuta, kuua na kuharibu. Kuiba, kuua na kuharibu. Sasa na wakati huu shetani ameingilia ndoa sana. Unapata hata ndoa, hata wacha mtu wa kawaida kama mimi, hata ndoa ya pastor wanafurugana. Si unaona watu hata wanaoana na harusi leo, baada ya miezi 2 mama anatoa pete anatupa kwa dustbin. Ama mwanamke anaolewa saa hii, mzee wake baada ya mwezi mmoja unasikia ametia mtoto wa mwenyewe mimba. Sasa na si ati nikupenda wao. Hii dunia hakuna mtu mbaya na mzuri. Hakuna mtu alizaliwa akiwa na umbaya ama alizaliwa akiwa na uzuri. Mungu akiumba binadamu kwa tumbo mamake anaumbanga akiwa mzuri. Lakini njuu ile dunia tunakaa, ile environment tuko, unapata mtu amebadilika, roho mbaya imeingilia mtu. Sasa kwa hivyo naomba hapa tuelewane na tupatie Mwenyezi Mungu nafasi kwa maisha yetu, atawale. Okay.
Yesu, ile kitu Yesu alikuwa anakaa mbinguni, lakini aliacha ufalume wake na mambo mazuri huko mbinguni akuje kwa sababu sasa yangu mimi naitwa malaya, naitwa msherati, naitwa mwizi. Ndio maana Yesu aliacha ufalme akakuja kwa sababu yangu sasa. Kwa hivyo nafaa nitii, ninyenyekee kama wewe, ndio at least Yesu ainvest kwa maisha yetu.
So nani? Unaona aje Faith? Amejibonga na umesikia kitu bwanako amesema. Maybe unaweza sema nini because ameongea, yenyewe ameongea. Kumbe unajua tu Biblia hivi bwana Jemo.
Mi najua kuna Mungu mwenye anahold hii dunia na mwenye anatawala hii dunia na mwenye anafanya nalala usiku na amuka kesho yake. Hiyo si nguvu zangu, si nguvu ya binadamu mwingine. Hiyo ni nguvu ya nature, nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Kweli, ukweli.
Mwenye aliumba nchi na mbingu. Ndio maana niko na uwezo wa kutembea. Kuna mtu sasa amelala hospitali, anakula na pipe, anakunywa na pipe. Mimi saa hii nikipatiwa hata githeri nitakula. Kuna mtu hata akipatiwa pizza, maziwa, samaki hawezi kula. Lakini ni kumaanisha kuna Mungu ako juu mbinguni na anatulinda sisi zote. Na kwanza anapenda watenda dhambi sana.
Amen.
Okay, mimi ni mzee wenyewe na niko na tabia mbaya. Lakini hata hivyo naamini kuna Yesu mwenye anaweza badilisha maisha yangu, maisha ya mke wangu na maisha ya sisi zote. So unajua nasema hivyo juu ikiwa mke wangu ameamua kwenda kanisani, sasa hata mimi nafaa nipitie hiyo njia. Who am I?
Yeah, God is the solution of everything.
God is ako na solution ya kila kitu hii dunia. Tena unaona ndoa. Ndoa Mungu ndiye alianzisha katika shamba la Edeni.
Yeah.
Wakati aliumba Adamu na Eve, Mungu ndiye alianzisha ndoa hapo. Although nao siku hizi shetani ameingilia ndoa sana haki. Hata si mimi peke yangu. Ndoa hazina amani. Kila mahali ukienda unasikia baadhi mwanamke anaita bibi yake umbwa, malaya, shetani. Unaona mke anaita mzee umbwa, wewe unakaa kama mamako, malaya. Sasa ni kumaanisha shetani amemanifest sana kwa ndoa, lakini hata hivyo hatutampatia nafasi. Katika jina la Yesu ndoa zitasimama.
Ndio, simama.
Amen.
So unaweza sema nini Faith? Ameshasema.
Okay, nimesikia Jemo ameongea vizuri. Ameongea leo kama mwanaume. Si ile itono.
Nimuite your husband. Nimuite na jina. Okay, sawa.
Okay, ni mzee wangu, nimekubali. Nimesikia ameongea vizuri kama mzee wa mwenyewe sasa, kama mzee wangu. Ameongea vizuri. Sasa mimi nimeamua tu nimsamehe.
Hakuna kisirani. Mungu ni mzuri kweli.
Leo kisirani bwana.
Mungu ni mzuri yake.
Sasa niliona heri nimtafutie solution.
Jesus is Lord. Hai!
Nampenda sana huyu mzee wangu. Ni venye alikuwa amenikosea lakini saa hii enyewe nasikia hata yeye kuongea kwake. Amepunguza hasira zenye nilikuwa nazo. Saa hii nasikia nikiwa sawa na yeye. Saa hii nimekubali kumsamehe na maisha isonge vizuri venye ilikuwa. Na Jemo kama mzee wangu, saa hii nakuambia hiyo maneno ya kushinda tukisumbuana sumbuana hatuwezi enda mbali.
Yes, my joy.
Si eti nikusamee
Yani
Nataka umwekee masharti.
leo kesho ufanye kitu. Si nimsamee leo kesho aanze kufanya chenye anataka.
Umwekee masharti.
Nimekusamea na ndoa yetu ikasimama. Si eti ukienda ukipata mwanamke pale unamuongelesha na kazuri hawaishangi kwa hii dunia.
ni kweli.
Juu wamama wanazaa, ukizaa leo unajua kesho atakuwa na atakuwa mzuri pia. Kwa hivyo wasichana warembo hawaishangi. Kwa hivyo heri ukae na mimi juu ni mimi ulipatana na mimi. Si maneno.
Ni kweli. Nao hiyo tamaa, hiyo shetani anaingilia tamaa ndani yangu. Na mkemea na mrebuke in Jesus name. Mimi nitakaa kwa mke wangu.
Amen.
Hiyo spirit by thee na shida by thee kila mahali, kila mahali. Hiyo spirit naikemea katika jina la Yesu.
But I hope utarudia kitu kama hiyo tena.
Mambo hii huku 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 ama kutusi mke wangu, lazima heshima ikue kati yangu na mke wangu. Kama nilizo zangu, nguvu zangu, nitainvest kwa mke wangu. Na ndio maana hata nimeshamtengenezea kwangu nyumbani, huko ndio nataka aende aangalie, at least Mungu atende jambo juu ya maisha yetu. Unajua wacha nikwambie, labda hata wewe kwa akili yako unasema Jemo hapa anatupima, Jemo by the ni mtu wa shetani, anapenda vita, ni mtu anapenda by the usherati. Hapana, si hivyo. Mimi in fact, mimi ni mtoto wa Yesu. Na ndio maana mimi, Yesu unaona hata Yesu amenipatia hata afya tu kidogo, ile afya amenipatia. Yesu amenipatia peace of mind juu kama naweza kula githeri. Kuna mtu akomelala Kenyatta, hata maziwa hawezi pita kwa nini? Hiyo si ni kumaanisha Mungu ako karibu, ananitembelea, ako pamoja na mimi. So
So ni maneno magani?
naomba kwanza nataka mke wangu aniambie kabisa openly.
Amenisamehea, anataka tuendelee hivyo kama bibi na bwana. Juu mimi nampenda kweli. I love my wife.
Unaweza sema Faith,
Wacha na maneno yenye tuliongea. Wacha nikwambie.
anataka aseme yeye kama amekusamehe.
Kama amenisamehea, wacha na mambo tuliongea.
Nataka yeye.
Huu ni mke wangu lakini nampenda.
Okay, my husband.
My wife.
Mimi nimeamua nikusamehe. But usiwahi rudia kitu kama hiyo. Juu ukijaribu kurudia kitu kama hiyo, sasa ni kuvunja, tutakuwa tumevunja kabisa. Saa hii labda ilikuwa mlima kidogo, hiyo mlima tumepita. Saa hii nataka mteremko. Si eti leo na umesamehewa, kesho unaanza mengine. Kama ni kuacha, unaacha vitu completely. Vitu za kando, watu wa kando, wanawake wa kando, vitu zote za kando uache. Ufocus kwangu. Mimi ndio wa maana kwako. Na ndio maana ulipeleka mahari kwetu. Hao wengine wa kando hawawezi wakakusaidia. Na ujue saa hii unaweza ngojeka upate ni mimi niko karibu na ni mimi wako wa karibu. Hakuna mwingine anaweza kushika. Juu labda hao wengine wanakupenda juu uko na pesa, wanataka pesa. Na hujui wanataka aje, hauwezi jua wanataka aje. But nimekusamehea, mimi nimeamua kukusamehea. Lakini kitu kama hiyo, never ever repeat. Sitaki tena urudie na sitaki tena.
Asante.
Mimi nimeamua nikusamehe, but kitu kama hiyo usirudie.
Haki mke wangu nakupenda. Mke wangu nakupenda. Nimeshukuru sana kwa hiyo. Na hata naomba Mungu akubariki sana. Naomba Mungu akubariki sana. Hiyo ni kitu mzuri. Asante sana. Wewe ni mke wangu. Hiyo ni mzuri na nimefurahi na hii maneno.
Ni maneno gani matamu unaweza mwambia Jemo before ya kuambia yake?
Lakini
Tuache tuanze na bibi yako atuambie maneno gani ni matamu anaweza kuambia, yani matamu ile maneno za ambia at least bwanako afeel ni kama wenyewe ukweli umemsamehe.
Okay, my husband, mi nakupenda kwa roho yangu yote.
my wife.
Uwe mzee wangu, baba wa watoto wangu wenye wanakuja. Juu najua very soon Mungu atatubariki na watoto.
Amen.
Hatutakosa. Lazima tubarikiwe.
Amen. Oh. Amen.
Sasa tukae maisha mazuri, ile maisha yenye tulikuwa tunakaa, tulikuwa tunapendana na kuita kila jina kama sweetheart, my babe. Hivyo, hiyo maisha ndio nataka tukae tena. Sitaki tukae maisha ya shida tena.
Jemo, ni wakati ni wako.
My beautiful wife. Unaona hii dunia tunakaa? Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Amerika, kuna Tanzania, kuna China, kila nchi iko na wanawake. Lakini hao wanawake wote hakuna mwanamke anaweza resemble wewe. Dunia mzima. Unaona sura yako? Unaona roho yako? Hai! Ni wewe tu. Na si ati ni nini sorry ama nini. Mbona si dunia yote kulikuwa na wanawake? Mbona sikuchukua nikakuchukua wewe? Fikiria hivyo. Njuu kweli nilikaa hivi nikakuwa na feelings na wewe. Kweli nikakupenda, nikaona unaweza kuwa mke. Si rafiki, mke. Ndio maana hawa watu wote sikuchukua mmoja nikampeleka kwangu isipokuwa wewe. So niko na feelings zako, nakupenda na nataka hata miaka 50 inakuja ukuwe mtu wangu na mimi nikuwe mtu wako. Na mapenzi ikue leo, kesho mpaka milele. Na tena Mungu aingilie, ainvest upendo wake, nguvu zake kwetu. Yaani baraka zake kwetu. Ndio hata tubarikiwe na mtoto na hata kazi mzuri ama pesa. At least ndio familia yetu iendelee. Si ndio? Hata naona najua Mungu atakupea kazi.
Lazima.
Ndio hata tusaidiane na hii maisha. Lakini na promise tajaliwa baidhi kuwa mtu mzuri ndio hata Mungu atafanya jambo. Although na hivyo kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Niambie.
Although rafiki yetu, sasa hakuna kuvurugana, niko na amani.
Kuna kitu nataka kusema.
Kuna kitu nilikuwa nataka kumwambia although ni mke wangu, tumeongea mengi na amenisamehea. Lakini sasa hiyo sijui ata react aje. Sasa sijui niachane nayo ama ni nini.
Unaweza sema because ni saa hii tunatengeneza maneno na ni saa hii tu. Kama inaishi nini saa hii tunatengeneza saa hii.
Tumalize, tunataka
Sitaki kuwe na lawama tena.
mke wangu sijui kama utaweza nipatia nafasi nikwambie ile kitu nataka kukuambia.
Nataka uniambie kila kitu yenye inatoka kwa roho yako.
Sasa nitasema nini?
Sema tu tutasikia, niko hapa na kuna cameraman hapa, tutasaidia na mawazo.
Niambie, usiogope.
Okay. Unaona wewe? Wewe ndio mke wangu wa kwanza. Sisemi niko na mwingine mahali, yaani sisemi by then nimeshakuwa na mwingine already. Lakini wewe ndio mke wangu wa kwanza. Na ndio maana nikakupeleka kwetu, nikakujengea, Nikakupatia nafasi ya kudeal na kila kitu iko kwa hiyo boma. Na hakuna mwingine anakusumbua hapo. Lakini nilikuwa na request. Mimi napenda Michelle.
Napenda Mama Michelle.
Naye napenda Mama Michelle, napenda Triza.
Sawa. Nakusikia?
Kumbe kuna kitu pastor alisema.
Yeye
Kuna kitu pastor alisema mahali.
yeye
Mzee wangu is like anataka kukuwa na bibi wa pili. So
Ati umesema pastor?
pastor alisema kitu kama hiyo, nilisikia akitabiri kitu kama hiyo. Sasa
Ati nataka kuwa na bibi wawili.
nilisikia hivyo ndivyo ndio aliniambia.
Okay, wacha nikwambie ukweli Faith wangu.
Aha.
Mimi napenda Triza. Napenda Mama Michelle na mtoto wake Michelle, nawapenda kama familia. Nampenda. Na si ati wewe sikupendi. Wewe ndio mke wangu wa kwanza na ndio maana nikakupeleka kwetu mahali nimezaliwa, nikakujengea nyumba na kukupatia kila kitu, authority ya kila kitu hapa. Lakini bado nilikuwa napenda Mama Michelle.
In short, wataka kukuwa na bibi wawili.
Okay. Hiyo nao sitakuwa wa kwanza.
Yeah.
Lakini sasa hiyo sitasema hivyo kama mke wangu hataki.
Sawa.
Eh.
Acha ongee.
Hapo kuna venye ataamua ni hivyo. Although mimi hiyo nimesema ile kitu yangu. Mama Michelle mimi nampenda. Mpaka na baby Michelle nawapenda kama familia. Nawapenda kweli. Lakini sasa ikiwa hivyo, huu ndio mke wangu wa kwanza, lazima nitafute nimuulize kwanza, nisikie opinion yake. Na lakini kabla uongee, sitaki hiyo kitu mke wangu ikukwaze.
Okay.
Sitaki kitu sasa nafanya haki ikukasirishe.
Na mimi hata sitaki kukasirika tena.
Ndio hivyo. Na tumevurungana sana.
Sitaki nikasirike tena. Na sitaki tuvunje ndoa yetu tena.
Sitaki hiyo. Na kama kuna hiyo spirit iko njiani inakuja kuleta kukosekana amani kwangu, hiyo I send him back to send in Jesus name.
Yeah.
That spirit will not see us. We must have peace in our marriage in Jesus name. Mke wangu.
Okay, yes. Nimesikia venye umesema. But unaweza nipea time nifikirie. Juu saa hii nimekwambia sitaki vurugu tena. Hiyo ya vurugu iliisha. Sitaki vurugu tena. So unaweza nipea time nifikirie hiyo maneno itakuwa aje.
Eh.
Na venye nitafikiria, mimi mwenyewe nitakuambia. Saa hii sitaki vurugu na sitaki na sitaki na sitaki tena. Huko tumepita. Sasa ni tukae na amani, kila kitu yenye utaongea tuelewane na wewe. So utanipea time nifikirie, nifikirie chenye nitafikiria ndio nikuambie.
Okay. Asante, hapo umeongea vizuri sana mke wangu. Umeongea mzuri. Na ndio maana nakupenda. Unaona mke wangu ana understand sana. Mimi ndio nilikuwa mwanaume useless. But nitajaribu kurekebisha niwezavyo. Hata wewe mke wangu, hata wewe uniombeange. Si unakumbuka venye tunakuwa tunakaa maisha ya amani, maisha ya mapenzi, Maisha ya mapenzi na raha. Tukaa hiyo maisha na Mungu atakubariki. Haki mke wangu. Mali unajua Mungu, Yesu ni amani na utulivu. Sasa hata sisi watoto wake tunafaa kukaa na amani na utulivu ile Yesu aingie ndani yetu atubariki. Yesu haezi ingia mahali kuna kisirani, kuna fitina, wivu, ugomvi. Mahali kuna amani, kuna mapenzi, kuna upendo, Yesu ako hapo ili ainvest, abariki watu na inue watu wake na inue familia. So naomba wacha hiyo umesema nilikuwa nikupatie nafasi ufikirie. Juu sitaki kulazimisha mambo ya utaki, juu sitaki tukosane tena, sitaki boma yetu izidi kuwa na vurugu. Na najua Mungu atakubariki. Otherwise nasema asante sana mke wangu. Ai, nimefurahi sana. Mungu akubariki. Kwa
Na mimi ningesema thank you so much. If kama mmeamua unarudi nyumbani lini?
hiyo tutapanga.
Tarudi nyumbani tu, nitamwambia nikirudi.
So mpange wewe na Jemo na urudi nyumbani, and that is our happiness pia.
Hiyo tutapanga. Sasa unajua
Mzaambiaje mafala mafans wanaona saa hii? Maybe cameraman ukisonga karibu tu. Yeah.
mimi ama mke wangu?
Nyinyi wawili. Kwanza unaweza anza uambie kitu fans kuhusu familia inakuwaje na changamoto. Unawaambia ni advice gani unaweza waambia? Advice.
Okay. Mafans ama wenye wanaangalia
Kila mtu,
kila mtu mwenye anaangalia hii video, mimi nataka kukuambia kitu moja.
dunia mzima anaona.
Ona mimi, unaweza sema mtu anione, anijudge wrongly, aseme Jemo huu ni mwanaume mbaya, hafai by the andisabu atakuwa na mtoto wa mtu.
Ama huyu mtu hata akakuvia mbali ni malaya, lakini sio hivyo. Ona mimi in fact mimi ni mtu mzuri, mimi nampenda Mungu, napenda familia yangu. Hii ni kitu inafanyika si kwangu, si kwa Jaymo na Faith, ni dunia mzima, hata kwa mapastors, hata kwa watu wa Mungu, hata kwa wazungu. Divorce by this iko kila mahali, furugu kwa ndoa ziko kila mahali. So marriage is for the better for the worse. Tukue na tujaribu by the kukaa na amani, kusameheana. Njuu nao lazima hata wacha mkiona, hata mkiona na harusi utastukia furugu. Leo tuko na harusi, unaweka pete, mnaenda honeymoon, mkirudi mnavurugana, mna divorce. Kila mahali, yani namaanisha kila mahali kuna ndoa. Hakuwezi kosa changamoto 1 2 3. Mahali kuna watu wawili wazima, hawezi kosa 1 2 3. Si kwangu. So wewe ukiwa mahali pale usinijaji vibaya, usinichukue vibaya. Siona kama mke wangu amenisamea, ni labda kuna mtu alikuwa anasema mimi ni mbaya, si deserve by the hata kukaa na mwanamke, hata labda mtu alikuwa anasema Faith achana na huyu mwanaume. Si unaona Faith yeye amenisamea. So mahali huko ukiona hii video, we jua Mungu wako, na hata wewe kama uko na familia, kitu kama hiyo ikitokea, usisikuwe ni big deal. Mnakaa chini, mnaongea, mna argue, mnasikizana. Njoo lao lazima maisha lazima endelee. So long as mmeacha maisha ya ndoa, lazima tarajia changamoto. Lakini sasa nao jipange na matili ya kutatua hiyo changamoto. Njoo lazima ita happen. Lazima ita happen. So long as nyinyi ni bibi na bwana na mko kwa nyumba moja, lazima issue itatokea. Either usikie mzee wako by the way anafanya kitu mbaya ama mke wako anafanya kitu mbaya, hiyo mnaongea kama watu wazima, mnasikizana, mna solve, maisha yanaendelea kama familia. Njoo no, lazima maisha yaendelee.
Shukuru sana. Nashukuru sana na asante kwa kubonga hivyo. Yeah.
Lakini kuna kitu bado nilikuwa nataka kuuliza wewe. Wewe. Sasa si unaona nimereconcile na mke wangu, my lovely wife. Unaona venye ako na kala ya mandazi, kala mzuri.
Sawa, ehe.
Sasa mimi unajua nilikuwa nimemmiss, hata yeye alikuwa amenimiss. Usijaribu by the kuleta show tena kwangu, kunitafuta tena saa hii.
Ni sawa.
Na mke wangu tupate nafasi kwanza, tuinvest mapenzi, upendo. Hata wewe unajua nilikuwa nimeumia sana.
Niwape time.
Ni upatie time. Nilikuwa nimeumia sana.
Sawa.
Nilikuwa nimeumia sana.
Sawa. Unasema nini ya mwisho?
Nilikuwa nimeumia sana.
Okay, kwa mafans wenye wanatuona, wanatuangalia mahali popote ulipo. Okay, ndoa iko na challenges mingi. Na ukiona hata ikienda mteremko, hebu jiulize ni kwa nini, ni mchezo gani inaendelea. So lazima ikuwe na lazima milima ikuwe, lazima mabonde ikuwe. But hiyo yote unafaa kushukuru Mungu kwa hayo. Juu ni majaribu anawajaribu na anawatest mmefika wapi, ni wapi mmefika. After kupita hiyo, now everything itakuwa sawa. So ni kila mtu ajipange, asipangwe.
Kila mtu akuwe na roho ya utu na ya kusameheana.
Sasa mimi hapo ni sina maneno na nataka kuachia time yenyu na muendelee kukua hapo. I wish you all the best. Na it's a good job guys, tumefanya at least one bring up together na imekuwa successful, so we hope we are going to do many as possible kuliko hiyo ya kina Jaymo, na tumemaliza hiyo story kama tumeimaliza poa na itakuwa tu poa. For now I wanna say my family is good. It's good to bring harmony and love in life, and that is what we are doing, kupatanisha watu. Kudos Jaba Boys, kudos the whole team, fraternity, all them kwa kuunganisha kina Jaymo, and nasema thank you for now and see you next time.